Piga.
Lakini shida yako simu yako ina shida gani kwa simu yako?
Anatuamsha sasa hivi hizo hapa. Rudi nyuma sasa.
Haya, asante.
Endelee. Sasa sasa hivi. Mama unakuja? Mama subiri. Subiri kwanza hapo hapo. Hapo hapo. Hapo hapo. Tunapiga. Sawa.
Unapiga kipande kipande, unakata unaanza upya. Maana ni mrefu hawezi kumaliza. Hiyo tayari. Safi kabisa. Walimu. Wengine hawezi kusogea. Kulikuwa na baiskeli.
Bora fanya hivyo mtoto wetu.
Si nianze na inatosha. Hapo.
Anza kama bora fanya mtoto wetu.
Unataka eh?
Asokoroga.
Sasa utakuwa
Hapo.
niseme ninawapenda sana, tunawapenda sana. Sasa tunataka kuanza safari ya kuondoka, lakini walimu ninawashukuruni sana kwa namna ambavyo mko kwa ukaribu sana na hawa watoto wetu, mnawatunza vizuri, mna mapenzi mema na wao. Kwa kweli, kwa upendo huo Mwenyezi Mungu aendelee kuwabariki walimu na walezi kwa ujumla, na akawaongezee mahitaji ya mioyo yenu. Mama Samia Suluhu Hassan hoye! Serikali ya Chama cha Mapinduzi hoye! Ninasema serikali ya Chama cha Mapinduzi kwa sababu serikali hii inafanya kazi ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. CCM hoye!
Wanafunzi oye! Katumba Two oye! Ndugu Mheshimiwa Mbunge na mkuu wa shule, kwa niaba ya mkuu wa shule, walimu, walezi na watumishi wote, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi
Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa mama umesema kazi iendelee. Mimi naitwa Ambokile Oswald Nyangumbe, ni mwenyekiti wa umoja wa vijana wa CCM wa wilaya ya Rungwe. Leo tumekuja kuwatembelea, tumeongozana na Mheshimiwa Mbunge. Mheshimiwa Mbunge ni mbunge wa umoja wa wanawake wa mkoa wa Mbeya, lakini anatokea wilaya ya Rungwe na anatokana na Chama cha Mapinduzi, au sio? Kwa hiyo popote anapokuwepo lazima mwamvuli wa chama tupitie tuongozane na ili ku appreciate yale mazuri anayoyafanya. Wanafunzi oye! Wanafunzi, mimi ni kaka yenu, au sio? Ukisikia mwenyekiti wa vijana, maana yake vijana ni kuanzia umri wa miaka 35 kwenda chini, pamoja na ninyi mkiwemo. Kwa chama chetu na kundi la chipukizi. Chipukizi ni kuanzia miaka 4 mpaka miaka 14 ambao nyinyi miongoni mwenu ni wanachama, au sio? Lakini mmoja wa vijana ni kuanzia miaka 18 mpaka miaka 35 nyinyi mkiwemo. Wanafunzi oye! Chipukizi oye! Tumekubali kuongozana na mheshimiwa mbunge. Nataka niwaambie wadogo zangu, nimesema wadogo zangu eh? Wadogo zangu, sisi kaka zenu tunawapenda sana. Lakini Chama cha Mapinduzi tunawapenda sana. Na serikali yenu inayoongozwa na CCM inawapenda sana. Na ndio maana leo mko pamoja, mnalelewa vizuri. Na mheshimiwa mbunge, kwa neema ya Mwenyezi Mungu, Akaona leo aje watembelee. Nimesema ni mbunge wa mkoa wa Mbeya. Mkoa wa Mbeya una wilaya ngapi? Na wilaya nyingi sana, sio? Na una kata nyingi sana, na una shule nyingi sana. Lakini akaona leo aje watembelee ninyi watoto wa nyumbani. Mpigie makofi basi mbunge wetu. Manake mbunge wetu anatupenda, lakini pia yeye ni mwakilishi wa serikali yetu. Sasa mbunge ndio serikali. Kwa hiyo serikali yenu inafanyaje? Inawapenda. Sawa? Lakini mbunge wetu ni jirani yenu kwa maana ya makazi yake. Anaishi kwenye kata hii ya Katumba. Akaona anzie nyumbani. Wanasema child begins at home, sio? Tunaanzia nyumbani. Huu ni mfano mwema sana. Lakini mheshimiwa mbunge, tumekaa ofisini, nilikuwa nasikia taarifa ya makamu wetu, mratibu, anasema kwamba shule hii, mimi sikujua kwamba kuzungumzia kwa kanda ya kusini ndio shule ambayo ina accommodate vijana wengi zaidi. Mimi nilikuwa sifahamu. Must proud of. Kwa hiyo tunawapongeza walimu wetu na walezi mnaolea watoto. Pengine mazingira haya yangekuwa sio salama au sio mazuri, wazazi wasingeleta watoto hapa sana, na nimejifunza jambo kubwa sana kwenu. Na kwa sababu mbunge wetu ni mbunge wa Chama cha Mapinduzi, mimi nitamshauri tu kwamba mheshimiwa mbunge, wewe una nafasi kubwa sana na sauti yako ni kubwa zaidi. Wewe ndio mwakilishi kule bungeni. Tunaamini utumie nafasi yako na platform yako kuiangalia shule hii kwa ukubwa zaidi. Kwa sababu pia umesema kwamba ni shule ambayo ina watoto wengi zaidi katika mikoa 7 ya kusini, sio? Mikoa 7 nchi nzima. Hii shule inaweza kuwa ni kubwa kwa shule nyingine. Kwa hiyo tunategemea sauti yako kwa uwezo wako na nafasi yako iwe kubwa zaidi ili mazingira yetu pia yaweze kuboreshwa zaidi. Lakini na kabla hujazungumza kwa niaba ya chama chetu cha Mapinduzi, mimi nakupongeza sana sababu bunge tunao wengi. Yes, nakupongeza sana kufikiria ni wachache, kupata wazo ni jambo kubwa, sio? Na kufanya maamuzi. Tunaamini kuwa na mengi ya kufanya kwako binafsi, ya familia, lakini na taasisi zingine, lakini ukaona leo uje utoe sadaka kwa watoto wako wenye matatizo ya ulemavu, sio? Na sisi tunaamini kwamba mtoto mwenye ulemavu ni sawasawa na mtoto mwingine. Na rais wetu na serikali yetu, hata bungeni tunao wabunge wanaowakilisha watu wenye nini? Wenye ulemavu. Mnanielewa eh? Kwa hiyo asije akaja mtu leo akakudharau kwa sababu vile Mungu alivyokuumba. Unayo haki sawa na binadamu mwingine yoyote. Kazana kusoma, nafasi yako ipo. Unaelewana vizuri eh? Mapungufu ambayo Mungu amekupa kwenye mwili wako asikufanye ukakata tamaa na kuona kwamba wewe huwezi kufanya chochote. You can make it. Unao uwezo wa kufanya jambo kubwa afu dunia ikashangaa. Mimi niwatie moyo dogo zangu, kazeni buti, lakini walimu wetu mnaotusaidia kuwalea watoto nawatia moyo, fanyeni hivyo.